Nilikuja hapa na mgeni ambaye alikuwa anaongelea the issue of public debt, that the Kenyan people are being denied services and the excuse is public debt, that we are being overtaxed and the excuse is public debt. Labda mlikuwa mnaogopa shati yake ya 1 million. Let me break down what he said ndio tukue on the same level. Akasema from 2013 to 2023 June, ile pesa ambayo Wakenya wote walikuwa wamekusanya ushuru, ushuru si pesa ya kukopa, ushuru ni 13.8 trillion. 13.8 trillion. Ile pesa waliokota tu a whole 10 years, 13 trillion. That is our actual revenue collection as at 2023 June. The expenditure ya serikali from 2013 to 2023 June ni 14.3 trillion. Tume collect 13 trillion, tumetumia 14. The shortfall that we had kwa budget yetu ya miaka 10, ile pesa tulifaa tukope ni 1.5 trillion. Is it 1.5 ama 1.4? 1.4. Tulifaa from 2013 to 2023 tukope 1.4 trillion. Lakini from at hiyo siku 2023 June tulikuwa tumekopa trilioni 7. 7 trillion. Tulikuwa na shortfall ya ngapi?
1.4.
1.4. Where is the 6.5 trillion? It is not in our budget. It is the money that you and me are paying. Hii mwaka 2025-2026 financial year, wewe na mimi tunafaa tulipe deni 2 trillion. 2. Pesa ambayo ukiuliza iko wapi, hakuna mtu anakujibu. It did not even get to the consolidated fund ya Treasury. No parliament approved. But we have a burden of paying. Sisi hatukuwa tunajua hiyo information. Hata mimi sikuwa najua. Tunapiganga hapa siasa ya Raila na Ruto ya 10 bila break, alafu one term. But the guy is coming to break down the numbers that affect your life on daily basis. And then at the end of the day, we instead of listening na tuende nyumbani tujiulize, why are we poor? Kenyan people are not poor because they are not hardworking. Your children are not going to good schools because ati huna pesa ya kumpeleka. It is because the system is designed to put you where you are, so that you become a slave and remain a slave to the government. Na mimi nikajaribu na huyu ndugu yangu Kiberenge, tukaleta yeye huyo mgeni hapa. Alafu mwingine akakuja akasema nimeleta conman, ameibia serikali, eti anakuja kuongea kwa sababu hana tenda. Nani alikwambia Wanjigi hana tenda? Alikuja akakuomba bei ya pesa ya fare. Kama mimi nimeleta conman, mbona wewe usilete bishop hapa? Sema bishop huku ni wengi. Sulete ule mzuri kabisa, ule sio mwizi, ulete yeye hapa. Pia yeye aseme sasa yeye sio mwizi, tukupigie makofi. Ule mwizi mwenye amevaa shati ya 200. Mimi nileta conman mwenye amevaa shati ya 1 million.
This is Bunge. Don't bring your jokes here.
So when we say about things that affects our life, we are talking about numbers that have plundered the future of our country. Kama kuna place yenye kuna watu ambao they are expected to understand what we are talking about, ni hapa. Na wale wanapiga kelele ati mimi sijui nimeleta nani, sijui nimeleta nani, wao wanaendaga kwa hii City Hall hapa kuleta tu MCA. Huu kwenye si ni MCA na wako na namba yake, mbona hawajamleta hapa? When we are trying to uplift ourselves, We badala ya kung'ang'ana upate hata contact number, we pia kesho uende urushe kipindi yako. Watu wanaanza kuongea upuzi. Mimi niliambia watu sikuja hapa Jeevanjee kwa sababu nimekosa mahali ya kwenda. I know what brought me here. And before I am done, everyone will know what brought me here. Sasa nataka kuwaomba kitu moja kabla niongelee mada ya leo. We have a debt crisis caucus that we have formed as Bunge to discuss more about the issue of debt, to spread the gospel. And all I ask is cooperation from you guys. Tukicooperate, hakuna mtu ataomba mwingine fare, kila mtu atakuwa na fare yake. Tukicooperate, hakuna mtu mwingine atanotice shati ya mwingine, kila mtu atakuwa amevaa yake. Lakini tukiendelea na hii maneno, mtu anajaribu kufanya mambo yake, alafu for us to grow, kila mahali iko na sheria yake. Kuna venye hao watu wa media wakienda hapa parliament, kuna vitu hawawezi fanya. Kila mahali, kila nyumba iko na sheria yake. Na hiyo maneno yote ambayo Jimmy aliongea, mambo ya deni, kuna watu hawakupost, wakapost Beni serikali akiongea. Sema hey, huyu mtu ni conman, aliibia watu sijui nini. Among everything we talked about, they only picked hiyo. Wakapost video kama 10. Sasa hivyo tuko tunajengana kweli jameni? Hiyo maneno tumemaliza. Mada ya leo, with the respect to the speaker, ya kwamba koti imepitisha ya kwamba Deputy Chief Justice Philomena Mwilu did not have the authority to make a panel yenye ili give way for swearing in ya Kindiki. So in other words, Kindiki is not in office procedurally. Kindiki is in office and procedurally. But at the same time, Gachagua stands impeached. So one deputy president is in office and procedurally, and the impeached deputy president stands impeached. That is a constitutional conundrum, a quagmire yenye layman's brains kama sisi hatuwezi elewa. So hii mada, Mr. Speaker, ningependa na niombe kwa heshima kesho pia to discuss the same topic, and I want to ask members to go and do some digging about the legal options that we have.
Yes, sir.
If God forbid President William Ruto forgets to breathe, eti anaamuka hivi na anasahau kupumua, tunaenda tunashika hivi tunapata mwili yake ni baridi, si kupenda kwake, amesahau. Sasa shida inakuwa nani anaapishwa kuwa president? Kwa sababu hakuna mtu ameandikiwa barua ati yeye atamaliza miaka fulani. So hii constitutional crisis tuko nayo, mimi kulingana na mimi, it was deliberate. Deliberate. So that hakuna ule mtu anajulikana anafaa ku take over from William. Najua William is an Niccolo Machiavellian. Machiavellian ni you do everything to protect what you have. Hata kama ni mtoto yake analeta shida, haumuoni kama mtoto, unamuona kama kizingiti, kitu inazuia wewe usipate chenye unataka, unaondoa yeye na haujamuua, umeondoa kizingiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeondoa nini?
Point of information as you continue.
Katiba inasema kwamba katiba ya Kenya inasema kwamba
Kipengele gani? Oi. Sema.
It's not a meeting of experts.
Nimeuliza tu kipengele gani?
Ndugu, excuse.
Yes, sir.
Unajua mtu mmoja alikuwa anainuka hapo kuongea, ukasema anapiga kelele. Kwa hivyo huyu aendelee kuongea, Nganga atulie. Mambo ya katiba wewe utasema, kwa sababu wewe ndio uko
Mimi nimeinua mkono.
Ni information. Ule alikuwa na heko.
Huyo ni kiburi inamsumbua.
Huyo alikuwa na heko.
Kiburi inamsumbua kwa sababu kitu ya kwanza mimi nimeinua
Huyo
mwache kuwa hivi, mwache kuwa
na information. Si nimeinua mkono.
Inform mbio mbio.
hivi.
Nimeinua wewe procedure, wewe endelea na uchawi yako, hakuna mtu anakuuliza.
Inform mbio mbio.
Mimi nasema hivi.
Hello, the guy has asked for permission from the speaker.
Nimeuliza. Sasa shida iko yako na mimi na wewe.
Njuguna alikuwa na mama hapa nyuma.
Wewe uko Busia, mimi niko Kamani, tunaulizana nini?
Sisi Nganga, Nganga, Nganga. Continue. Wait. Order. Continue.
Na katiba ya Kenya inasema kwamba president anapolala
Kipengele gani?
Wewe, shida yako ni gani bwana?
Bwana Spika,
Sikiza kwanza, ikiwa unajua nyamaza.
ni sawa, ni sawa, anatufahamisha.
Unaona vile wanaharibu peana katiba
Anatufahamisha.
Ikiwa hajui
Na si ungoje amalize.
Mwanabunge mwenzangu, nisikilize pia mimi.
ngoja amalize.
Ah.
Mwanabunge mwenzangu anaposimama, anapotaja katiba, basi atueleze kinagaubaga ni kipengele gani cha katiba.
Na hajamaliza kuongea.
Akimaliza ndio atasema.
Yeah. Hiyo muda pia nataka nipewe.
Wacha akimaliza aseme. Haya,
Nganga, umeeleza na kipengele
Ninapenda mjadala sana.
nasema hivi
Wait, order, order in the house.
Mjadala ya leo iko safi.
You know, honorable members, there is a take as past time doing nothing.
kipengele.
Ebu inform them mbio.
Nimesema hivi, katiba ya Kenya inasema kwamba unapo president akilala, ule ambaye anastahili kushikilia kwa hiyo miaka 2 ambayo imebaki na nusu inastahili kuwa deputy president. Kwa hivyo matatizo yote ni deputy gani? Kwa sababu ule iko hapo eko kinyume cha sheria na ule ambaye alikuwa anastahili hayuko. Kwa sababu ya ukosefu wa adabu ya huyu, tutamwambia katiba hiyo article mwaka ingine, si mwaka huu. Asante.
Asante. Haya, fafanua sasa. Haya, thank you very much.
Hiyo ndio kitu nilikuwa naenda kuongea, hakuna kitu amesema.
Mr. Nganga, please correct hiyo kusema kukosa kwa adabu.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, in the interest of time, well, I'm fairly informed.
Lakini kwa sababu hana akili
Ameomba msamaha.
I don't want to be informed.
Ame withdraw. Haya, continue.
We are not talking about electricals, so I won't take information from you.
Ngoja. Endelea. Endelea, Joakim. Joakim, endelea and you make it simple as possible.
I am already saying tuko na shida. Leo Rais William Ruto akisahau kupumua, tuende tumuguze hivi tuone mwili yake ni baridi. Swali ni je, nani ana take over? Kwa sababu Gachagua hawezi. He stands impeached. Before the court says alikuwa pia unprocedurally impeached. Alafu ule ako kwa ofisi as deputy president is an illegitimate president. Kwa sababu ile procedure ilifanyika ndo akakuwa deputy president, court imesema aje? Samahani, niweke hii simu niweke silent.
On a point of information.
Wacha niweke silent.
Ngoja kwanza nani Njuguna.
So
I understand you better.
Njuguna, tushajua umefika.
Information is allowed in the house.
I have not accepted to be informed. Myself, I'm fairly informed. Ama unajua maana ya neno amicus curiae? Unajua?
Ama modus operandi muulize.
What language is it? Modus operandi.
Continue.
You cannot. You cannot tell us. So how do you inform the informed?
Ama habeas corpus.
Yes. Ama pro bono. Tusiende mbali.
Ama pro bono.
So sisi tuko na hiyo ndio shida tuko nayo. Na nataka wewe ukitoka hapa, kwa sababu wewe ni mwanabunge, you need information on your fingertips. Enda uangalie what options do we have as a country. So that when you want to inform me here tomorrow, you come with the tangible information. Mr. Speaker, what is the other agenda? As I think, by elections.
By election as you finish.
By elections, kuna watu wamekaa sana kama Banisa constituency imekaa sana, na sijui CDF, in case of the absence of the member of parliament, or either caused by death or what, na amekaa mwaka bila kukuwa na by election, CDF ya that particular constituency inaendanga kwa mikono ya nani? Is not remitted. Eh? So which means that constituency has remained behind for all that time. So pale Malava Pale kwa Malalo Malulu Injendi. Sasa ni vyama zinataka kuonyeshana nani ako in charge ya wapi. Unakumbuka Lamu wakati ya UDA na UDA ikiwa imekuwa formed, wakati aliwin hiyo by election, mimi nilikuwa Azimio, lakini nikaona hapa hatuendi vizuri. So kama UDA bado wanaona wao wako na ubabe vile wanasema, nataka kuwaona Mbeere North pale kwa Geoffrey Ruku. Wakiwini hiyo, najua William Ruto amerudi pale kwa Geoffrey Ruku. Alafu nikimalizia ya mwisho, mimi ni ile timu inasema one term. Mimi ni ile timu ya one term, na ninawaeleza ni kwa nini one term must come to a reality. Budget ya Office of the Government Spokesperson in the previous financial year, budget yake ya subsistence budget. Subsistence ni traveling, kwenda kwa hoteli kukula, kukunywa kahawa. Budget ya Office of the Spokesperson. Can I be heard in silence? Budget ya Office of the Spokesperson of Government ilikuwa imepewa subsistence budget of 19.2 billion. Pesa ya internal traveling, kukunywa kahawa. Hello? No. Hiyo ni office moja ya government spokesperson. Hiyo ni internal traveling. External traveling walikuwa wamepewa bilioni ngapi? 5. Haya, hiyo tumemaliza. Hiyo tumemaliza Office of the Government Spokesperson. Tuende sasa State Corporation of Advisory Committee to the President, yenye inakuwa under huyu professor anajiita human rights, anaitwa nani? Makau Mutua. Salaries alone ni 24 billion. Mnajua pesa yenye inapewa kwa judiciary ni ngapi? Annual allocation to judiciary ikiwa yote an arm of government ni 24 billion. Alafu kuna watu kwa Office of the President State House wanalipwa mshahara ya 24 billion. Allowances ni 33.2 billion. SRC inasema allowance must not exceed 50% of your salary. Lakini wao wamepewa allowance ya pesa ngapi? 33.2 billion. When you compare those allocations na uangalie pesa inaenda kwa county, you see a deliberate move ya kufanya hii nchi isi develop. That's why mimi na wale wengine wote tunasema harambee. One time.